Imeelezwa kuwa michezo inaleta afya, akili, urafiki na kuwaweka pamoja wafanyakazi wa Tume ya Madini. Hayo yamebainishwa leo Julai 2 mwaka 2022 na Mwenyekiti wa Tume ya Madini Profesa Idris Kikula wakati wa ufunguzi wa bonanza la kuwaaga wastaafu wa Tume ya Madini lililofanyika katika viwanja vya Kilimani jijini Dodoma.
Uadilifu wenu unajionyesha wazi kabisa kwamba tulivyopangiwa maduhuli, kukusanya maduhuli, tumefika 96% na zaidi kidogo. Na nadhani mnajua kitu kimoja ambacho tunakifanya ni kwenda kuhamasisha kwenye mikoa, na kuna mimi naamini kabisa kama maremo wengine wangekuwa wanasikia yale tunayowaambia tungekuwa tumevuka 96. Siwezi kutaja ni wapi, nimekwenda mara mbili, kwa kweli ni kama mzaha. Ambalo ningependa kulizungumza ni ushirikiano wenu. Nimeshalizungumza ushirikiano wenu, tuendelee hivyo, tuendelee hivyo. Kama mfanyakazi una tatizo, usilimeze, tuambie, si viongozi wenu tutalitatua. Lakini ukawa umenyong'onyea pale, oh, mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, kwa kweli hatuwezi kufika mbali. Sisi hii ni kama familia, ni familia. Mimi ninavyoichukulia ni familia. Kama una tatizo sema, tutatafuta namna jinsi ambavyo tunaweza kulitatua hilo tatizo ambalo nalo. Lakini ukinyamaza kimya tu hatuwezi kujua una tatizo gani. Na niseme tu kwamba tunaishukuru hata wizara kwa kweli, waziri yuko na sisi bega kwa bega, katibu mkuu yuko na sisi bega kwa bega. Kuna mambo ambayo nitawaambieni, lakini sio kwa undani sana. Kwa hiyo tuende hivyo jinsi ambavyo tumejipanga, tuweze kufikia malengo, tuweze kuishi kama jamii, tuweze kuwa na raha. Unapokwenda kazini unafurahi kwamba nakwenda kazini. Usiende kazini huku nasikitika kwamba jamani, sasa huko kazini huko sijui itakuwaje leo. Na unapoondoka na kwenda nyumbani uondoke kama sema jamani, mbona ningependa nikae na wenzangu hapa, lakini kwa sababu ni jioni, basi inabidi kesho maisha yaanze vipi.
Mara nyingi huwa nasema kwamba sisi viongozi kwa maana ya mwenyekiti, wizara pamoja na mimi kama katibu mtendaji, hatuna kitu. Mambo yote tunayapata kupitia nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio ambao mnaifanya ile kazi kule chini. Nyinyi msipokuwa waadilifu, nyinyi msipokuwa na teamwork, nyinyi msipopendana, Tume ya Madini haipo. Tutasema mengi sana tukiwa huko ndani, lakini mimi tu nichukue nafasi hii kuwashukuru kwanza kwa kuja leo, kwa sababu ni weekend na majira yo tunayafahamu, majira ya asubuhi kwenye hii mwezi wa 6 na wa 7. Mimi nilipofika hapa nikakuta watu wachache sana, nikajua leo sio ile Tume ya Madini ambayo naijua. Lakini nilivyoangalia kwenye gari nyuzi joto ilikuwa nasoma 12. Nikajua pamoto. Lakini kadi muda ulivyokuwa unazidi kwenda, kama desturi yetu tulivyo Tume ya Madini tumejitokeza, tumeweza kushiriki michezo yote, washindi wamepatikana, mamluki walikuwa wanaingia huku na huku wakati mwingine, lakini hayo yote ni katika kunogesha bonanza letu la leo. Tunafahamu bonanza, kikubwa katika bonanza linatufanya tunakuwa kitu kimoja, teamwork, kinafuatia na kujuana. Kama mnavyofahamu jengo letu halijakamilika, kwa hiyo kuna wanaokaa Chimwaga na wengine kule maabara na wengine huku juu. Wakati mwingine tunapishana na haujui huyu ni mwenzangu, na wengine wanahamia, wengine wanaondoka. Kwa hiyo tunapokutana hapa pamoja, unajua kumbe huyu mwenzangu. Kwa hiyo hata tunapokuwa tuko nje ya ofisi, mtu akipata shida, basi inakuwa ni rahisi kuweza kumsaidia, kwa sababu tunakuwa tumefahamiana, hata kama sio kiundani, lakini unajua hii ni timu yangu ambayo tunafanya nayo kazi. Na hiyo ndio inayosababisha kwa asilimia kubwa tunaweza kufikia malengo yale ambayo tunawekewa serikali, na wakati mwingine kuyavuka. Sio wakati mwingine, mara nyingi.